Kwingineko, wanahabari humo nchini waliungana na wenzao kote duniani kuadhimisha siku ya radio duniani chini ya kauli mbiu "Radio na mabadiliko ya hali ya anga." Siku hii huadhimishwa kila Februari tarehe 13 kuanzia mwaka 2012 kutambua mchango wa radio katika maendeleo ya jamii, ikiwemo kuchochea amani, umoja na utengamano si tu nchini bali kote duniani. Jijini Kisumu, wanahabari hususan wale wanaofanya kazi kwenye vituo vya radio walipanda miche zaidi ya 100 ya miti pale KBC Kisumu mtaani Milimani. Shughuli iliongozwa na Evans Teddy ambaye ni afisa wa Baraza la Vyombo vya Habari nchini MCK tawi la eneo la Magharibi.
I must commend journalists and media houses because they have been at the forefront of ensuring that the various audiences can get information that helps them in terms of climate change. So what next for us is that we are now encouraging journalists, just like any other member of the general public, to also do the climate change mitigation approaches. Let them grow trees so that then we can be able to have a sustainable environment. The Media Council of Kenya will continue building the capacity of journalists. It will continue giving grants to journalists so that then they can build their knowledge and skills in the area of climate change reporting.
The cost of doing Climate Change Resource Center, it is costed to be at 80 million, and so far at the moment, 40 million has been pumped into the construction of this very, very important Climate Change Resource Center, where all the stories, all the indigenous stories on how we conserve our environment are going to be kept there. And researchers will come to camp there and learn about our environment, learn about the lake issues. So this is a very, very much important structure.